Hayo yamebainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere wakati akisoma ripoti ya mwaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma. Aidha, amezitaja baadhi ya hospitali hizo huku akisema dawa hizo zilizoisha muda wake zimekuwepo katika vituo hivyo, zahanati na hospitali hizo kwa wastani wa miezi 2 hadi miaka 10.
Lakini pia tuliona kuna hasara iliyotokana na dawa ambazo muda wa matumizi yake ulikwisha. Hapo tuna bilioni 3.5. Katika ukaguzi wa rejista za madawa katika hospitali, vituo vya afya, zahanati na zahanati katika mamlaka 16 za serikali za mitaa, nilibaini kuwepo kwa dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 976.58 vikiwa vimeisha muda wa matumizi yake. Aidha, nilibaini kuwa hospitali za rufaa 17 zimehifadhi dawa za matibabu zilizoisha muda wake zenye thamani ya shilingi bilioni 2.24. Dawa hizi zimekaa kwa wastani wa muda miezi 3 hadi miaka 10. Baadhi ya hospitali hizo ni Benjamin Mkapa, Ligula, Mbeya na kadhalika. Hali hii inaleta hatari kwa umma iwapo dawa hizo zitatumiwa kwa bahati mbaya au kuangukia mikononi mwa watu wasio waaminifu. Pia nilibaini kuwepo kwa dawa katika bohari kuu ya dawa zilizoisha muda wake kabla ya kusambazwa zenye thamani ya shilingi milioni 235.84. Udhaifu unatokana na udhibiti duni wa mfumo katika kuthibitisha muda wa kuharibika kwa dawa au vifaa tiba na mchakato wa uidhinishaji wa upokeaji wa kurekodi madawa na vifaa tiba.
Halima Mdee ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC. Amesema baadhi ya watendaji wa serikali wamekuwa wakifanya ubadhirifu huo kwa makusudi, huku mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC akibainisha yafuatayo.
Kwa kuna vitendo vya makusudi kabisa vya kuchukua pesa cash badala ya kukusanya pesa kwa mashine ambazo zimetolewa. Swala la fedha 10% za vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, mwaka jana mkaguzi mkuu ametuambia shilingi bilioni 47.5 katika halmashauri 185 zilipotea. Leo anatuambia halmashauri 180 zimeshindwa kukusanya bilioni 88.5. Yanajirudia. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika kuchukua hatua kwa watu ambao wanahujumu fedha za wananchi.
Kwa hiyo sisi tunaita ofisi ya National Audit kwamba ni jicho letu, ni jicho la Bunge, lakini na sisi kamati ya PAC ni jicho la Bunge kwa kuangalia hesabu zinazo mahesabu ya serikali kuu na mashirika yake pamoja na mashirika yote ya umma. Kwa hiyo tukishapeleka yale mapendekezo bungeni, sasa bunge ni juu yake kuyachukua kama maazimio. Sasa akishakuwa maazimio, sasa yanapelekwa kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenye mamlaka ya uteuzi, ili wale watakaokuwa wamebainika katika ubadhirifu huu mkubwa wa fedha za umma kama tulivyosikia, basi mwenye mamlaka ya uteuzi ndiye atakayechukua hatua.
Alfred Blahya, Dodoma TV.